Mtazamaji, asubuhi na mapema ya leo hii pata taarifa na kufika katika eneo la tukio Matosa, ambapo baba na mama walikuwa na maugomvi ya kifamilia na ikapelekea baba mwenye nyumba kumpiga mke wake, na inasemekana kwamba ameweza kumchinja kwa kumkata shingoni na yeye mwenyewe ameweza kujikata koromero. Lakini mpaka tunafika pale majirani wameweza kuzungumza, lakini pia ilikuwa ni majonzi kwelikweli kwa majirani. Lakini pia kubwa zaidi ni sehemu ya wafanyakazi ambapo walikuwa wanaangua kilio baada ya tukio hilo kutokea, na ikatulazimu sasa kwenda kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Matosa baada ya kufika eneo la tukio. Lakini pia mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matosa akaweza kuzungumza kile ambacho kilikuwepo, na yeye akusita kusema kwamba alipokea taarifa mapema iwezekanavyo na kufika eneo la tukio, na baada ya kufika akaweza kuwataarifu jeshi la polisi kutokea Goba na kufika eneo la tukio na hatimaye kuweza kuchukua mwili. Mtazamaji, kama unavyotazama hapo, mwili wa wazazi hao wawili ukiwa unaondoka kwenda kupelekwa sasa hospitali kwa ajili ya uangalizi mkubwa zaidi. Lakini mpaka hapo, kwa mujibu wa matukio, kwa mujibu wa taarifa za majirani, wanasema kwamba mke yeye ameshafariki. Lakini ukitazama hapo kwenye gari, mtazamaji, huyo aliyekaa pembezoni mwa gari ndiye mume wa mwanamke ambaye ameweza kufariki asubuhi ya leo hapa Matosa. Na tupate nafasi ya kumsikiliza mwenyekiti wa serikali ya mtaa nini ambacho anakizungumza. Tulikuwa hapo mubashara kabisa, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment channel hii mtazamaji. Huyu hapa mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matosa akifunguka kwa ukubwa zaidi purukushani za wanandoa hawa wawili.
Tumefika katika moja ya nyumba ambayo kumetokea tukio hapa, na moja kwa moja tutakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, atakwenda kuzungumzia kile ambacho kimetokea siku hii ya leo. Ni taarifa ya kusikitisha kwelikweli, na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Naam, mwenyekiti, poleni na kile ambacho kimetokea katika mtaa wako ambao unauongoza.
Asante sana, tunashukuru na tunashukuru kwa ushirikiano ambao tumeupata kwa wananchi. Niseme tu kwamba leo majira ya asubuhi, takriban majira ya saa 3 asubuhi, nilipata simu kutoka kwa wananchi pamoja na viongozi wenzangu katika ngazi ya mashina kwamba kuna tukio ambalo la kusikitisha limetokea katika familia moja ambayo inaonekana kama kuwa na ugomvi wa mke na mume. Na mimi mara moja ndani ya dakika zisizozidi 5 nilikuwa nimeshafika kwenye eneo hili, na kwa kweli nilichokikuta, kwa hatua ya haraka ilibidi niwapigie wenzetu wa jeshi la polisi kwenye kituo chetu cha Goba, ambao na wao walifika kwa haraka kwa ajili ya kuja kuangalia nini ambacho kimetokea.
Naam, wakati unatoa taarifa kituo cha polisi cha Goba kufika hapa, je, mtu ambaye anasadikika ameuawa hapa alikuwa tayari ameshafariki au ulipata taarifa kusikia migogoro ya familia hii ya hapa ambako tuko?
Nilivyofika hapa nimekuta, nimeingia ndani nikakuta kuna watu wawili, mmoja akiwa ni mwanamke ambaye amelala kitandani na mwingine akiwa ni mwanaume ambaye naye alikuwa amelala chini kwenye chumba ama tuseme sebuleni. Mwanamke alikuwa chumbani. Sasa mwanamume pale alikuwa anavuja damu eneo la shingoni, lakini mwanamke tulivyomwangalia pale na alikuwa ni kama vile anatoa povu mdomoni. Lakini sasa kwa sasa hatuwezi kuthibitisha lolote kwa sababu uchunguzi wenzetu wa jeshi la polisi tumewakimbiza hospitali, na baada ya hapo tutapata taarifa rasmi ya nini ambacho kimetokea hasa kupitia wenzetu wa jeshi la polisi.
Wakati jeshi la polisi linaondoka na mwili, vipi hali ya mwanaume ambaye anasema alikuwa anavuja damu shingoni, lakini pia mwanamama ambaye alilala kitandani alikuwa na mapovu yanamtoka wakati hapa wanaondoka?
Hali si nzuri, hali ni mbaya, na kama ambavyo nimesema hapo awali, tuachie madaktari watatupa taarifa la hali ya majeruhi hao wote wawili.
Katika mtaa wako tukio kama hili limewahi kutokea au ni mara ya kwanza kutokea?
Kwa kweli tukio kama hili kama linavyoonekana kwa taswira ya leo, ni tukio ambalo ni mara ya kwanza ndio linatokea ndani ya mtaa huu.
Na mimi nipende tu kutoa rai kwa wananchi wenzangu, pale tunapokuwa na migogoro whether ya kifamilia, ya kikazi au migogoro yoyote, tuwe tuna utaratibu wa kushirikisha ndugu, jamaa na marafiki, na ikiwezekana kutoa taarifa kwenye vyombo mbalimbali ambavyo vinaweza vinahusika katika usuluhishi wa migogoro hii ya kifamilia, ili kuhakikisha kwamba tunajenga jamii iliyo na amani, upendo na mshikamano kwa ajili ya kujiletea maendeleo wenyewe. Lakini tukio kama hili kwa kweli sisi tukiwa kama viongozi wa serikali ya mtaa tunaona ni tukio ambalo si la kiungwana na ni tukio ambalo kwa kweli linasikitisha, na tunapenda kuachia wenzetu wa jeshi la polisi watakapokamilisha uchunguzi wao, basi tutapata taarifa iliyo kamili.
Sawa. Nikurejeshe nyuma kidogo, mwenyekiti, wanandoa hawa walishawahi kufika kwako, labda kuna kesi zote ambazo zilisha kufika ama ulishawahi kusuluhisha au imetokea tu kama matukio mengine yanatokea ghafla?
Kwetu sisi kama serikali ya mtaa, wanandoa hawa hawajawahi kufika, lakini inawezekana kuna taarifa za hapa na pale ambazo inaonekana kama inawezekana walikuwa na migogoro hapo awali ambayo hatuwezi kuithibitisha kwa sasa. Unajua tukio linapotokea mengi huwa yanaibuka. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama viongozi hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba kulikuwa kuna tatizo gani, lakini baada ya uchunguzi wa kipolisi basi tutapata majibu na kuona nini tunaweza tukafanya katika ngazi ya jamii.
Nimshukuru sana mwenyekiti, labda kama una rai yoyote sasa kwa Watanzania lakini pia kwa wakazi wa Matosa baada ya hichi ambacho kimetokea katika eneo lako ambalo wewe ndiye kiongozi, kuona kwamba tukio kama hili lisitokee tena kwa mara nyingine tena katika eneo lako.
Ya sisi kama viongozi tutaendelea kuhamasisha na kuwaelimisha wanajamii waweze kuhakikisha kwamba tunapinga hivi vitendo vya ukatili, kwa sababu kinachoonekana hapa ni dalili mojawapo ya ukatili, kwa sababu inapofika mahala watu wanajeruhiana kwa kiasi hiki, kwa kweli kwetu sisi inakuwa ni jambo kidogo gumu, lakini tunasema tutaendelea kuhamasisha kupitia vikao na mikutano mbalimbali ambayo tumekuwa tukiifanya, na tukiwa kama sehemu ya ulinzi na usalama wa jamii na mali zao, tutaendelea kuhakikisha tunashirikiana na mabalozi na wajumbe pamoja na viongozi wengine ngazi ya kata na ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayatokei tena katika maeneo yetu.
Naam, tumalize na jina lako mwisho.
Ninaitwa Ramadhani Masele, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matosa, kata ya Goba.